Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulillahi almustafa wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na amani zimwendee mbora wa viumbe Mtume Muhammad, pia na watu wa nyumbani kwake Mtume na sahaba zake na Waislamu watakaofuata mwenendo wa Mtume mpaka siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa Waislamu hao. Watukufu watazamaji, Waislamu wa kike na wa kiume, watu wazima, vijana, wazee, ukiwa ndani ya nchi ya Burundi au nje ya nchi ya Burundi. Siku moja alikuja jamaa mmoja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa na shida. Mtume amwazime kipandwa kwa ajili ya kwenda kutekeleza shida zake. Ikawa siku hiyo Mtume alaihi salatu wasalam alikuwa hana hicho kipandwa, akamwelekeza sehemu, akamwambia nenda sehemu na kutuma huko watakuwazima, lakini kwa mimi kwa leo sina. Jamaa alikwenda huko, kisha aliporudi akamwambia, ya Rasulullah, kule ulikonituma nimepata kile kipando ambacho nilikuwa ninakitafuta kwako, kisha ukanielekeza kule. Kisha Mtume akasema, inna dalla ala alkhairi kafailihi, hakika yoyote ambaye atakayemwelekeza mwenzie katika kheri anapata ujira wa yule ambaye aliyetenda ile kheri. Ndugu Muislamu mtazamaji, hapo mkono wangu wa kulia niko na kiongozi wa kundi la Almuslimu Akhul Muslimi. Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri, yeye pamoja na timu yake nzima yote. Allah awape afya ambayo iliyokaa imara, afya nzuri, na yote wanayoyafanya ya kheri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke katika mizani ya mema yao siku ya Kiyama. Huu ni kiongozi wa Almuslimu Akhul Muslim, kundi ambalo ndani yake kuna vijana wa kike na wa kiume, kuna watu wazima, kuna wazee. Hawa ni watu ambao mashaallah wanafanya kheri nyingi, alafu pia sio mabakhili na kuelekeza wengine katika kheri hizo. Ndugu zangu, hawa watu wanapata kheri aina mbili. Kheri ya kwanza, wao kama wao wanafanya kheri, wanajitolea vya kwao kwa ajili ya kuendeleza kundi hilo. Alafu pia kheri ya pili, wanakuelekeza wewe ambaye uko mbali nao katika kheri. Kwa hiyo wanajipatia ujira aina mbili, ujira wao kama wao kufanya kheri, alafu pia na kuwaelekeza wengine katika kheri. Kheri ambazo wanazozifanya kama nilivyozungumza ni nyingi tu sana. Katika hizo unakwenda kuwatazama mayatima na kuwapa faraja, unakwenda kuwatazama wagonjwa na kuwapa faraja, wanakwenda kuyatembelea makaburi na kufanya usafi huko makaburini, wanakwenda kuwatembelea wajane. Kheri wanazozifanya nyingi kemkemu, bila kuwasahau maskini, mafuke. Hawa wako karibu nao sana kwa ajili ya kuwasaidia kama Uislamu unavyofunza. Hawa wako tayari wanakwenda kwenye nyumba tofauti za Allah subhanahu wa ta'ala, misikiti, kwa ajili ya kufanya usafi, kwa ajili ya ujenzi wa misikiti. Ikiwa kama kuna msikiti fulani unajengwa, wanakwenda kunyanyua simenti, wanakwenda kunyanyua matofali na mambo tofauti ambayo yanahusikana na ujenzi. Ndugu Muislamu, unasubiri nini kujiunga na hawa? Milango iko wazi kama alivyozungumza kiongozi ya kujiunga na hili kundi Almuslimu Akhul Muslim. Kundi hili milango yake iko wazi kwa ajili ya kukaribisha uje ujiunge nao katika jambo la kheri. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu ala albirri wattaqwa, saidizaneni katika jambo jema na jambo la uchamungu. Hawa wanafanya mambo yaliyokuwa mema mengi sana. Kwa nini usijiunge nao? Kwa nini usiwasaidie? Sawasawa uwe nao pamoja kiwiliwili au kifikra au kiuwezo. Uwezo ukawa nao basi kwenda katika hizo harakati, tuma uwezo wako kwa ajili ya kuendeleza kheri hiyo, utapata ujira mkubwa sana kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Afya unayo, sikudanganyi, ni pahala pa kuitumia vyema kwa ajili ya kujichumia khera yako. Ujana ambao unao sikudanganyi, ni pahala pa wewe kutumia kwa ajili ya kutafuta khera yako. Vyote vya kheri ambavyo unavyo isiwi ndio sababu ya wewe kukudanganya, bali iwe ni kinyume chake, iwe ni sababu ya wewe kutumia hiyo fursa ambayo unayo kwa ajili ya kutengeneza khera yako, kwa ajili ya kutengeneza mazingira yako kati yako na Allah subhanahu wa ta'ala hapa duniani. Mtume alayhi salatu wasalam anazungumza, inna hadha alkhaira khazainu, hakika hii kheri ambayo unaisikia usiku na mchana iko na hazina yake. Walitilka alkhazaini mafatihu, na hiyo hazina iko na ufunguo. Fatuba liabdin ja'alahu Allahu azza wa jalla miftahan lilkhairi mighlaqan lisharri, atapata maisha mazuri kesho yaumul qiyama, atapata janna, atapata maisha masha Allah ambayo hayana mfano wake katika kufurahia yule mja yote ambaye Allah subhanahu wa ta'ala atajalia kupitia yeye ikawa ni ufunguo wa kheri, alafu pia ikawa ni sababu ya kufungwa kwa shari isipatikane. Ndugu Muislamu ambaye unanisikia, Kwa nini usiwe katika hao ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawatakia wao ndio wao ufunguo wa kheri? Kwa nini unajiweka nyuma? Kwa nini hutaki kujiunga na watu ambao wanaofanya kheri? Hivyo basi milango iko wazi kwa ajili ya kujiunga na kundi hili ili kesho yaumul qiyama uwe katika maisha yanayoridhisha. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.